Mwalimu wa neno la Mungu, Wagara ndugu yangu, Wagara Isabe Mlembe.
Wagala wagala, ndugu yangu, kwema?
Kwema si kwema, lakini ni kwema,
Mm.
kama asemavyo ndugu yetu Santiago ya kwamba ni amani amani kama mbinguni.
Sawa sawa. Sasa kuna hii taarifa ya ndugu yako huyu, sijui ulimpa mayai ya kware, sijui ni nini. Yeye kila awapo popote pale huwa anapenda kulala lala sana
Mwakilembe, Kware unawajua Kware?
Kware.
Unawajua Kware?
Eh, nawajua.
Tuendelee.
Eh. Sasa huyu ndugu yako Sleeping Biden amekataa kuwa Zelensky au Ukraine haitakiwi ijiunge NATO kabla hawajamaliza vita. Inabidi kwanza vita viishe ndipo ajiunge NATO. Hili unalitafsiri vipi wakati upande wa pili wanampa silaha za kila aina, lakini huku upande huu wamekutana huko Ulaya, Biden anasema kuwa Zelensky hatakiwi ajiunge NATO mpaka amalize vita na Urusi ndipo aje awe mwanachama wa NATO. We unalizungumziaje hii?
Kinadharia Zelensky sio mwanachama wa kinadharia ni mwanachama wa NATO tayari.
Okay.
Yani mpaka sasa tulipofika Mwakilembe, usianze kuumiza kichwa kwamba imekuwaje.
Mm.
Kwa sasa hivi kinadharia Zelensky ni mwanachama wa NATO.
Mm.
Sababu huwezi kuwa wewe sio mwanachama wa NATO ukapewa ule msaada.
Mm-hmm.
Ule msaada ni zaidi ya msaada wa NATO.
Yeah. Yeah.
Ule msaada ambao amempa ni zaidi ya msaada wa NATO.
Mm-hmm.
Sasa anataka nini tena? Anataka nini tena Zelensky?
Mm. Mm.
Mungu ampe nini? Amempa kila kitu isipokuwa muda ndio hajampa.
Mm-hmm. Mm.
Muda hauko upande wake yeye. Maana shida ni muda, shida sio yeye kupewa kila kitu.
Mm. Uh-huh.
Hiyo sio tatizo. Shida ni kwamba unajua Mungu hakunyimi vyote.
Mm.
Yuko upande wa Urusi, yuko upande wa Ukraine. Yuko pande zote mbili.
Mm.
Lakini upande mmoja ameusimamia zaidi. Upande mmoja amempa kila kitu.
Mungu huyo.
Kila kitu Zelensky kapewa.
Eh. Mm.
Labda tu mabomu ya nyuklia ndio hajapewa, lakini kwa pale alipo, kama ningekuwa ni mtu mwenye akili, kama ningekuwa ni mimi, kwa msaada ule ambao nimepewa na Urusi na Marekani na Umoja wa Ulaya, ningetulia kwa miaka 5 au 3.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ungesitisha vipi?
Ningetulia kwa sababu nimepewa, yani silaha zote nimepewa.
Mm.
Kwa ningetulia kwanza. Nifanye feasibility study kama wanavyosemaga Magufuli. Study feasibility sio mnaita wenyewe wataalamu huko.
Mm-hmm.
Umeona?
Upembuzi yakinifu.
Upembuzi yakinifu ndio Mwakilembe umenipata.
Mm.
Yaani ningefanya upembuzi yakinifu kwamba zile silaha ningepanga vijana, panga dini, panga vile. Alafu ningekuwa napigana kidogo, yani kama staki vile.
Mm-hmm.
Yaani kama staki, yani kidogo, yani kama vile sieleweki. Huku napanga kambi.
Mm.
Napanga vikosi vya mauaji.
Mm-hmm.
Napanga wengine wa kutumia mapanga, wengine wenyewe mtatumia hivi, wengine karate kung fu, wengine watu wa combat, wengine nyie uchawi mtaruka anga na anga, wengine nyie mtaenda kuroga, wengine yani napanga vikosi vya kila aina.
Uh-huh.
Sasa wewe Mwakilembe huwezi kuingia vitani taifa kubwa kama Urusi kienyeji yenyeji.
Mm. Eh.
Kienyeji yenyeji haiwezekani. Lazima uwe mtu ambaye kidogo umejikoki.
Eh.
Wanasema furu masnonda, wanasema wenyewe furu masnonda, uko vizuri.
Mm. Eh.
Sasa yeye anapewa anatumia, anapewa, hapana, hawezi fanya hivyo.
Mm.
Yaani yeye anapenda ile spoon feeding. Tunaambia wanafunzi wetu msipende spoon feeding.
Mm.
Unapenda kupewa pewa tu, kupewa pewa tu. Yaani ishi kama mbwa koko, kushiba kwake ni miguu yake yeye mwenyewe.
Eh.
Lazima Zelensky anatakiwa ajipange.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Mwakilembe, umesemaje sasa? Sijakusikia vizuri, rudia.
Nimekuambia Biden amesema na hili Zelensky hapa
NATO.
NATO kwa sasa, kwa sababu inabidi apambane kwanza, amalize vita kwanza, yani vita viishe, yani kabisa hivi na Urusi viwe kuwe na amani, ndipo hapo sasa wamuingize kwenye wanachama wa kuwa mwanachama wa NATO. Mm.
Ndio maana nikakwambia Mwakilembe ni nadharia hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi sioni sana
Mm. Mhm.
kama kuna haja ya Prigozhin mwenyewe nani Zelensky kuwa sehemu ya NATO, kwa sababu tayari ameshapewa Kila kitu, ila ameshindwa mwenyewe kutumia nafasi ambayo amepewa, na hii nafasi hawezi pewa siku zote.
Mm. Mm. Mhm.
Zelensky ni kama mtoto mdogo hivi, analia afu wanamwambia yo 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 ya maza mwanangu, yaani analia afu yo yo, wanambembeleza
Mm.
sababu ni mtoto wao, alafu ni Myahudi.
Mm.
Wayahudi wanapetiwa petiwa. Wayahudi ndio wanaomiliki viwanda vya silaha nchini Marekani, Wayahudi.
Mhm. Mm.
Na wanaomiliki masatellite huko angani, Wayahudi.
Mhm.
Ndio wanaomiliki mambo ya intelijensia hii ya mambo ya CIA wamejaa wao, ndio wako huko, ni Wayahudi.
Mm.
Ndio wanaomiliki uchumi wa Marekani, ni Wayahudi.
Mhm.
Kwa hiyo Wayahudi ndio wanaompetipeti Myahudi mwenzao.
Eh.
Myahudi mwenzao. Na pia moja ya sababu kwa nini Prigozhin yuko huru mtaani ni kwa sababu pia ni Myahudi.
Okay.
Wayahudi hawakamatwi. Unakamataje Myahudi sasa? Makelele, unamkamataje Myahudi sasa na wewe?
Mm.
Ushaambiwa wale ni wamebarikiwa.
Eh.
Walikimbilia kushika mali mapema.
Ndio.
Kwa hiyo ukimminya huku anakumminya huku. Wayahudi hawawezi kamatwa.
Mm.
Na niwaambia siku moja jamaa mmoja alinipinga sana. Akasema Prigozhin ana jeuri ya Kiyahudi.
Mm. Mhm.
Watu wakaambia ndio, yule mwamba ana jeuri ya Kiyahudi. Kwamba kwa nini yuko huru mtaani?
Mm.
Kwa sababu ana jeuri ya Kiyahudi.
Mm.
Utamfanya nini?
Mm.
Kuna Myahudi amekufa nchini Ukraine?
Hapana.
Mimi nakuuliza Mwakilembe tu, umesikia kuna Myahudi kafa nchini Ukraine?
Hapa tu ile Septemba 11 ile wanayodai Osama bin Laden aliilipua. Unaambiwa siku hiyo ambayo tukio linaenda kutokea kesho, Wayahudi wote waliambiwa wasiingie kazini siku hiyo.
Sasa
Sasa walijuaje?
na walikufa watu 3,000. Sasa jiulize, wamekufa watu 3,000.
Mm.
Sawa Mwakilembe, hakuna Myahudi hata mmoja aliyekufa.
Mm. Eh. Eh.
Vita vya kwanza vya dunia Mwakilembe vile vile, yaani kama walikufa basi wale Wayahudi wa michongo michongo ambao walisaulika, lakini idadi haionyeshi kama Wayahudi walikufa kwenye vita vya kwanza vya dunia.
Mhm. Eh. Mhm. Mm.
Sawa. Kwanza walisaini mkataba 917 kwamba hawatashiriki kwenye vita.
Mm.
Haya, juzi wiki siku ya nne tu, siku ya nne Urusi ilivamia Ukraine, siku ya nne Wayahudi wote waliondolewa wakapelekwa nchini Israeli.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kwa nini yuko huru? Kwa sababu ni Myahudi.
Mhm.
Mwakilembe, kumkaribisha Zelensky ndani ya NATO
Eh.
ni kujichimbia kaburi afu kujifukia mwenyewe.
Okay.
Kumkaribisha Zelensky ndani ya NATO kujichimbia kaburi afu kujifukia mwenyewe.
Mm.
Ndio unakuja ule msemo wa kwamba mwana kulitafuta ni mwana kulipata.
Mhm. Mm.
Mwana kulitafuta, mtoto akililia wembe Mwakilembe muache, usianze usimwambie hata utakukata. Hapana, muache tu aendelee kuchezea. Ukimpata ipo siku anajua kwamba kumbe huu ni wembe.
Mhm. Eh.
Kumbe huu ni wembe. Kumbe huu ni moto. Kumbe hii ni sindano. Kwa hiyo Mwakilembe, kwa sababu ukishamwalika Zelensky ndani ya NATO, ana sifa zote za kusaidiwa,
Mhm. Yeah.
anakidhi vile kile kigezo cha article number 5, article number 5.
Mm.
Ukimwalika tu. Kwa hiyo sasa hawawezi kumwalika. Japo msimamo wangu Mwakilembe usiuchukue vibaya, lakini pia usiwaamini sana wazungu
Mhm. Mm. Eh, ni kweli.
kama hawawezi, au usiwaamini sana.
Mhm.
Huku unasema hawawezi, wakasema wamemwalika.
Eh.
Yaani sio kumwamini sana. Lakini pia Mwakilembe, kama watamwalika Zelensky, sawa Mwakilembe,
Mhm. Eh. Mhm.
haimaanishi kwamba wataingia moja kwa moja vitani wakamsaidia au waivamie Urusi.
Eh.
Hapana, usiamini sana hivyo.
Mhm.
Usiamini sana hivyo.
Mm.
Ila inawezekana sana kwamba wakamwalika akawa sehemu ya NATO, lakini pia wasipeleke, wasivamie Urusi, wakatwist vipengele vyao wao wenyewe.
Mm. Mhm.
Hiyo pia Mwakilembe inawezekana sana tu.
Mm.
Lakini pia vile vile kauli ambayo amezungumza Joe Biden, sawa, kiongozi wako huyu ama sleeping Biden, ya kwamba Zelensky tutamuunganisha, atajiunga na jumuiya ya manyangunyangu au NATO baada ya vita kuisha, ni kauli moja nzuri sana.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kama Umoja wa Ulaya kwenye mkutano wao wanasimamia hilo kauli ya Joe Biden, basi Ni kauli moja busara sana. Ni wazi kwamba Joe Biden ameanza kupata akili angalau.
Mm.
Ameanza kupata akili angalau, vyuma havijamsumbua sana. Vyuma vimekaa, vyuma vijakaza, vimekaa vizuri. Kwa sababu ukimwalika Zelensky kilo moja NATO, ni wazi kwamba unataka vita vya tatu vianze.
Ehe. Mhm. Yeah. Ndio.
Unataka China amsaidie Urusi.
Mhm.
Unataka Korea amsaidie Urusi.
Mhm.
Unataka Sinani Iran amsaidie Urusi.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba kama kauli hiyo itasimamiwa vizuri, basi Zelensky hawezi kuunganishwa ndani ya umoja wa NATO.
Mm.
Wasubiri, lakini hoja yangu ni kwamba Mwakilembe,
Na kweli unachokiongea Mwandagase, nasema ni kweli unachokiongea kwa sababu tulimsikia nani Xi Jinping alisema siku ambayo Zelensky ataunganishwa NATO ndiyo China sasa na yenyewe itaamsha majeshi kwenda kumsaidia Putin.
nani
We Xi Jinping huyu bwana Xi
ndo aliongea hivyo,
ndo aliongea hivyo.
na akasema tena,
Ne?
akasema kwamba na ikifikia muda huo
Eh.
na kazi ya Mwakilembe mimi, akasema kwamba ikifikia muda huo, muda ambao sasa wamemwalika Zelensky na NATO, tutamsaidia Urusi sawa, na Mungu hatakuwa upande wao.
Eh. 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 Ndio. Ndio.
Kauli ameongea hiyo kwamba hatumsaidii Urusi kwa sasa, lakini kama itatokea
Eh. Eh. Mhm.
Zelensky akaunganishwa ndani ya NATO, tutamsaidia Urusi sisi hapa kama Wachina, na Mungu hatakuwa upande wao.
Mm.
Yaani hata Mungu hatakuwa upande wao.
Eh.
Hata Mungu akiwa upande wao bado itakuwa ni balaa tupu duniani.
Mhm.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakapokuwa, lakini Mungu awasaidie hawa watu wasije wakajiingiza kwenye balaa lingine,
Ndio. Mm. Mhm. Kweli.
kwa sababu kipigo ambacho Urusi anapiga ni kipigo, sio kipigo cha mbwa koko tena, ni kipigo cha kuua kabisa,
Mm. Mm.
ni kipigo cha kummaliza mtu,
Mhm.
ni kipigo cha kumaliza zama.
Ah.
Kwa hiyo anawanyoosha sio kidogo. Ni wazi kwamba Mungu awasaidie wazungu ya kwamba wasije wakarogwa, wasije wakatamani, wasije wakajisikia hata kidogo kumuunganisha ndugu yao ndani ya umoja wa kujihami wa NATO.
Mhm. Ndio. Eh. Mhm.
Lakini Mwakilembe, mimi nafahamu kwamba
Mm. Mhm.
kinadharia tayari Volodymyr Zelensky yuko ndani ya umoja wa NATO. Tayari yeye yuko ndani ya umoja wa NATO.
Mm.
Kuna wasiwasi, kuna maamuzi atakuja ya kumsaidia vinginevyo, ili kumfariji kwamba hatuwezi kukuingiza ndani ya NATO, lakini tutakusaidia kwa namna nyingineyo.
Kweli. Mm. Mhm.
Mimi ndivyo naofahamu ndugu.